E bwana, hii ngumu sana. Unajua, kuelekea mechi ya leo ya El Clasico usiku wa kuamkia leo, kocha wa Barcelona Hansi Flick alifiwa na babake mzazi huko nchini Ujerumani, yani saa kadhaa kabla ya El Clasico, lakini Hansi Flick akaopt asiende msibani, awepo kwenye mechi ya El Clasico kuiongoza timu yake kucheza dhidi ya Real Madrid, mechi ambayo walikuwa wanahitaji walau sare ili wawe mabingwa wa La Liga msimu huu. Vijana wake hawajamwangusha Hansi Flick, anashinda goli 2-0 dhidi ya Real Madrid na kutangaza ubingwa wa La Liga kwa mara ya pili mfululizo. Mechi of course ilikuwa nzuri, lakini mechi imeisha kipindi cha kwanza goli 2, Marcus Rashford akifunga free kick kali sana, yani bonge moja la free kick dakika ya 9, na dakika kadhaa baadaye Ferran Torres akifunga goli la pili na mechi inamalizika Barcelona akishinda 2-0 na kuchukua ubingwa kwa mara ya pili mfululizo na mara ya 29, huku Real Madrid akiendelea kuongoza kuchukua ubingwa huu mara nyingi, mara 36. Of course msimu ulikuwa mzuri kwa Barcelona ingawa kulikuwa kuna upside down sometimes, Madrid yakikaa juu pale, kuna muda ilifika gap kama la pointi 5, lakini akalikata akakaa yeye juu, baadaye tena akawa na drop points, baadaye wakawa wanabadilishana, lakini mwisho wa siku Barcelona amekuwa bingwa wa La Liga licha kwamba wana kikosi ambacho kina wachezaji ambao wengi hawana majina makubwa na pia wengi wana umri mdogo, lakini Hansi Flick ameweza kukiongoza kikosi hiki kuchukua ubingwa wa La Liga kwa mara ya pili mfululizo. So umekuwa msimu mzuri kwa Barcelona, ingawa kufanya vizuri katika michuano ya Ulaya wakiishia katika hatua ya robo finali kwenye Champions League, lakini kitu kizuri wameweza kutetea ubingwa wao wa La Liga, huku kwa Real Madrid wakimaliza msimu wa pili mfululizo wakiwa hawana ubingwa wowote. Kwa hiyo tunategemea next season kuwe kuna competition kwa sababu I'm very sure Real Madrid watafanya changes hasa kwenye benchi la ufundi na pia kwenye usajili wa wachezaji hasa kwenye upande wa defense. Kwa hiyo next season tunategemea kuona La Liga yenye ushindani zaidi kuliko this season.